بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما katika muda huu mfupi kama alivyotangulia kusema Sheikh kwamba tunamsubiria mwenye kipindi aweze kufika na kuendelea na kipindi kingine. Tumeona muda huu tuutumie kuendeleza darasa yetu ya hukumu takfiri, kwa sababu bado kuna dhawabiti nyingi zimebakia kuliko zile ambazo zimechukuliwa, na kipindi chetu kingine kitakuwa baada ya asri. Kuna rai ambayo tumeshauriana na Sheikh Mujahid kwamba katika kila dhabit basi tusome nukta muhimu, alafu zile zitakazobakia zingine, yani zile ziada ya habari mtu ataenda kuendelea, ili muhimu kwamba tumalize huu mudhakira ambao uko mbele yetu. Sika nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tunachukua sehemu ambazo ni muhimu zaidi, alafu zile za muhimu zingine utakwenda kuzimalizia. Almuhimu tuweze kusogea na tukifanikiwa kwa taufiki ya Allah kumaliza. Kwa hiyo tutaanza katika dhabit ya sita, الضابط السادس من ضوابط التكفير. Tumejifunza katika dhabiti ya tano kwamba ni kosa kumkufurisha mtu muayyan kwa jambo atakalokuwa amelifanya la kufuru mpaka asimamishiwe hujja. Na dhabiti hii fafanua kwa kiasi, watu wengi wameelewa. Dhabiti ya sita, الضابط السادس، لا تلازم بين الحكم بالكفر القول والفعل وبين قائله وفاعله، لأنه قد يقوم مانع يمنع من الحكم بكفر القائل والفاعل. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: ولم يكفر أحمد أعيان الجهمية، ولا كل من قال إنه جهمي كفره، ولا كل من وافق الجهمية في بعض بدعهم. أنا سيما شيخ يا kwamba لا تلازم بين الحكم بكفر القول والفعل، hailazimu baina ya hukumu ya ukafiri kwa neno au kwa kitendo, wa baina qailihi wa fa'ilihi, na baina ya yule msemaji na mtendaji wake hailazimu. Li'annahu, kwa sababu kad yaqumu mani'un, kinaweza kuwepo kiziwizi, yamna'u min alhukmi, kinachoziwia ile hukumu kufanya kazi kwa mtu yule, bikufuri alqa'il walfa'il, kwa kumkufurisha yule msemaji na yule mtendaji. Kwa hiyo hukumu inaweza kuwepo kwamba atakayefanya hivi ni kafir, lakini asikufurishwe yule ambaye atakuwa amesema au ametenda. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walam yakfur Ahmadan, Imam Ahmad hakumkufurisha, hakuwakufurisha a'yanul jahmiya, watu wa Jahamia, kwamba Mtu mmoja mmoja katika watu wa Jahamia. Wala kullu man qala, wala kila yule aliyesema innahu jahamiyun, kwamba yeye ni jahamiyu, kwamba mtu akisema mimi ni jahami kafarahu, kwamba alimkufurisha. Hapana, hakufanya hivyo. Wala kullu man wafaqa aljahamiya, wala yule ambaye amewafiki jahamia kafikiana nao fi baadhi bid'ahihim, katika baadhi ya bidaa zao, kwa sababu ni anakuwa shakhsu muayyan, huwezi kumkufurisha mpaka umsimamishie hujja. Bal salla khalfa aljahamiya alladhina da'u ila qawlihim, bali aliswali nyuma ya jahmiya ambao walikuwa wakilingania juu ya kauli yao. Wamtahanu nnasa waaqabu, na watu wakapata mitihani na wakaadhibiwa. Man lam yuwafiquhum biluqubati alghalidha, wale ambao hawakuwafiki jahamia kwa mateso yaliyokuwa makubwa sana. Lam yukaffiruhum Ahmadan, Imamu Ahmadi hakuwakufurisha. Wa amthaluhu, na mfano wa Imamu Ahmadi, wanawachuoni waliokuwa katika wakati huo hawakuwakufurisha. Bal kana ya'taqidu imanuhum wa imamatihim wa yad'u lahum, bali alikuwa anaitakidi imani yao na uongozi wao na anawaombea dua. Wayara al-itimamu salawati khalfahum, na anaona kuwafata katika swala wanapokuwa wao wanaswalisha, yafaa kuwafata nyuma yao. Walhajju walghazu ma'ahum, na kuhiji na kupigana vita pamoja nao. Walman'u min alkhuruj na kuwazuia watu kujitoa katika utawala wao. Ma yarahu liamthalihim min al-a'imma, yale waliokuwa wakiona mfano wao katika viongozi. Wayankiru ma ahdathu min alqawli albatil, lakini pia alikuwa anayakanusha yale waliokuwa wakiyazua katika maneno ya batil, alladhi huwa kufrun adhim, maneno ambayo ilikuwa ni kufuru kubwa. Wa in lam ya'lamuhum wa in lam yu'allim wa in lam ya'lamuhum annahu kufrun, hata kama atakuwa hakuwafahamisha kuwa jambo hilo au maneno hayo ni kufuru. Wa kana yankiruhu wa yujahiduhum, alikuwa anapinga maneno na anawapiga vita, ala raddihi, juu ya kuyajibu, bihasabi limkani, kadri alivyokuwa akipata nafasi ama akiwezeshwa. Fayajma'u baina ta'ati llahi wa rasulih fi idhhari sunnati wad-din, akawa akikusanya baina ya taa na Allah, ya Allah na mtume wake katika kudhihirisha sunna na dini. Wa inkaru albid'i aljahamiyya almulhidin, na kuipinga bid'a ya jahamia ya watu wenye kukataa sifa za Allah tabaraka wa taala. Wa baina riayati huquqi almu'minina, na baina ya kuchunga haki za waumini, min al-a'imma, kunako viongozi wa dini na pia vile vile na dini. Wa in kanu jahala almubtadi'ina wa dhalamat alfasiqin, na hata kama wao walikuwa ni watu wajinga katika wazushi na watu madhalim katika waovu. Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh al-Islam bin Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa. Waqala rahimahullah, na akasema rahimahullah, takfiru al-jahamiyya mashhurun ani salafi, ukafiri wa jahamia ni jambo mashuhuri kwa salafi wal aimma, na kwa maimamu wengine wa dini. Lakini ni kwamba ma kana yakfuru a'yanahum, hakuwa Imamu Ahmad akiwakufurisha mmoja mmoja, ilikuwa ni kwa jumla. Ma kana yukaffiru a'yanahum, naam, hakuwa Akiwakufurisha mmoja mmoja wao, yani mtu maalum. Fa inna alladhi yad'u ila alqawli a'zam min alladhi yaquluhu, yule anayewalingania watu katika kauli ya batil yuko zaidi katika makosa kuliko yule ambaye anayesema. Walladhi yu'aqib mukhalifahu a'zam min alladhi yad'u faqat, na yule anayemwadhibu yule ambaye anayekwenda kinyume naye makosa yake ni makubwa zaidi kuliko ni yule ambaye analingania tu. Walladhi yukaffir mukhalifahu a'zam min alladhi yu'aqibahu, na yule ambaye anamkufurisha yule anayemkhalifu yuko zaidi katika makosa kuliko yule ambaye anamwadhibu. Wa maa hadha, pamoja na haya yaliyozungumzwa, falladhina kanu min wulati al-umuri, wale ambao walikuwa ni viongozi watawala, yaquluna biqauli al-jahamia, walikuwa wakishika kauli ya Jahamia, kauli ya kwamba innal qur'ana makhluqun, ana makhluqun, Qur'ani ni kiumbe, wa inna Allaha ta'ala la yura fil akhirah, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataonekana akhira, wa ghairu dhalika, na mengine katika itikadi. Wayad'una an-nasa ila dhalika, na wanawalingania watu katika itikadi, hinunahum wa yuaqibunahum, wanawapa mateso na kuwaadhibu katika hayo, idha lam yujibuhum, pindi watakapokuwa hawakuwaitikia da'wa yao. Wayukaffiruna man lam yujibhum, na wanamkufurisha yule ambaye hakukubali da'wa yao ya kwamba Qur'ani ni kiumbe na Allah hataonekana akhira na zinginezo katika itikadi. Hatta innahum kanu idha fattaku al-asira la yutlaqunahu hatta yaqiru biqawli al-jahamiyya, hata wao walikuwa katika hali ya kutangaza itikadi yao, watawala hawa walikuwa hawawezi kumfungua mateka, kumwacha huru mpaka yule mateka akubali kauli ya Jahamia kwamba innal qur'ana makhluqun, Qur'ani ni kiumbe, akikubali watamwachia. Wa ghairu dhalika, na katika itikadi zingine. Wala yuwaluna mutawalliyan wala yu'tuna rizqan min albayti almali illa man yaqulu dhalik, na walikuwa watawala hawa hawamfanyi ni mtu wa karibu na wala hawampi katika fungu la riziki katika baiti almali ila yule mtu ambaye atazungumza kauli ya Jahamia. Haya ni masala yanayotuonyesha kwamba pamoja kuwa Jahamia wamekubaliana wanawachuoni wa Salafi kwamba kuwakufurisha watu hawa juu ya itikadi zao, lakini bado tunaona maimamu hawakumkufurisha mmoja mmoja katika watu wao. Tuingie dhabitu sabi. Alkufru yakunu bilqawli bimujarradihi, ukafiri unaweza kumpata mtu kwa kule kusema kwake tu neno la ukafiri. Kama saba Allah Ta'ala, kama mtu ambaye atamtukana Allah au rasulahu, au akamtukana mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au istahzaa bihima, au akafanyia mzaha, kumfanyia mzaha Allah na kumfanyia mzaha mtume, mtu aweza kuwa kafiri kwa hilo. Au mtu akaifanyia mzaha dini. Kuna wale watu wanaigiza michezo, mmoja anajieti shekhe, alafu anaanza kusoma Qur'ani, afu inakuwa sio Qur'ani, anachekesha watu. Hii si istizai katika dini? Na hii mikanda si ipo? Kuna baadhi ya watu bado wana chembe chembe zao hawajaitupa, wako nayo nyumbani, na wakiweka pia wanafurahi kuiangalia. Mlishawahi kuona maandamano ya kukanusha mambo kama haya?
Ila mliwahi kuona maandamano ya mtoto wa kikafiri alikojolea Qur'an? Tofauti zao nini? Mmenielewa vizuri eh? Kwamba kuna watu wanatafuta zile hamasa ambazo hazipo, wakati wapo Waislamu ambao wanaeti michezo ya kikafiri michafu kabisa ya kuitukanisha dini na kuitukanisha sunna. Hakuna aliyefanya maandamano katika hilo, lakini eti kuna kafiri mmoja amemtukana mtume, kaandika jina la mtume kwenye kiatu, watu wanafanya maandamano na kuvunja makanisa ya watu. Hii si ni dhulma au sio dhulma? Au likifanya na kafiri linakuwa kubwa, akilifanya Muislamu linakuwa dogo. Na wao wenyewe kuna vitabu vyao wameandika namna ya kujitabu kinaitwa As-Sihru wal Kahana. Nani ameshawahi kukisoma hichi kitabu? Hamkijui. Hicho kitabu hicho cha mashekhe hicho kina uchafu kuliko kukanyaga msahafu. Yaani kina uchafu kuliko kukanyaga msahafu. Alafu na madukani kinauzwa na mashekhe wanavyo, ndio wanafanyia dua. Lakini mbona hatuoni watu wanakemea mambo haya? Alafu watu wanatafuta yale mepesi mepesi ya kutafutia riziki yao nyuma ya dini. Wasingizia wanapigania dini. Allah waongoze katika haki. Kwa hiyo mtu anaweza kukufuru kwa kauli tu, kama kumtukana Allah au kumtukana mtume au kufanyia mzaha dini, kumfanyia mzaha Allah na mtume au kuichezea dini. Waqad yakunu al-kufru bimujarrad al-fi'li, na pia mtu anaweza kuwa kafiri kwa kule kusema peke yake, kama yasduru lima yu'badu min duni Allah ta'ala. Na waqad yakunu al-kufru bimujarrad al-fi'li, na inaweza kuwa mtu kuwa kafiri kwa kitendo cha kufanya kitendo fulani cha ukafiri, kama yasdu lima yu'badu min duni Allah ta'ala, kama vile mtu anaposujudia kile kinachoabudiwa kinyume cha Allah, au yatufu bilqabri, au mtu akaenda kutufu kaburi la sharifu ama la wali. Waqad yakunu al-kufra bi amri al-i'tiqadi, na pia inaweza kuwa mtu kafiri kwa jambo la kuitakidi. Waqad yakunu al-kufra bishakki, na mtu anaweza kuwa kafiri kwa kutilia mashaka maneno ya Allah tabaraka wa taala au ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala taala, Allah anasema, wala in sa'altahum, ukiwauliza, la yaqulunna, wanasema innama kunna nakhudu wa nal'abu, si tulikuwa tu tujilewaza kwa maneno ya safari na kufanya mchezo, yani kutokana na umbali wa safari tunayoitumia. Qul abillahi, waambie hivi Allah tabaraka wa taala, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, ndio mlikuwa mkifanyia mzaha. Yani mmeona vya kufanyia mzaha ni kumfanyia mzaha Allah na mtume wake, au kufanyia mzaha maneno ya Allah tabaraka wa taala. La ta'tadhiru, basi msilete udhuru wenu, haukubaliki. Kad kafartum ba'da imanikum, hakika mmekuwa makafiri baada ya kuwa mlikuwa ni Waislamu. Tumefanikiwa kupata dhabiti mbili, au sio? Kwa hiyo shekhe amefika na anaendelea na kipindi, na tutaishia hapa na tutakuja kuendelea katika kipindi kingine Allah akituwafikisha. Wajazakumullahu khaira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. الضابط الثامن.
Miongoni mwa vigezo vya kufanya takfir, kumkufurisha Muislamu, yatakikana mtu kufahamu anna al-asla fi al-hukmi ala an-nasi huwa adh-dhahir. Asili katika kuwahukumu watu siku zote wanahukumiwa kwa dhahiri. Kisema dhahiri maana yake ni yale ambayo yanayoonekana. Wallahu yatawalla sarair, ama mambo ya siri msimamizi wake ni Tabaraka wa Taala. Falaysa liummatihi min ba'dihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam illa alhukmu bihasabi adh-dhahir wa qubulihi, لأننا لا نعلم الغيب والرسول صلى الله عليه وآله وسلم أمرنا بقبول الظاهر. Haiwi katika umma huu au kwa umma huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mtume wake isipokuwa ni kuhukumu kwa namna ya dhahir na kulikubali jambo kwa namna ya dhahir, kwa sababu sisi hatujui ghaibu, na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuamrisha kukubali dhahir, yale unayotamkiwa, yale unayoyaona na yale unayoyasikia. Kama yadullu alayhi hadithu Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, kama inavyojulisha hali ya kuhukumu kwa dhahir hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu qala بعثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في سرية فصبحنا الحراقات من جهينة فأدركت رجلا فقال لا إله إلا الله فطعنته فوقع في نفسي من ذلك فذكرته للنبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أقال لا إله إلا الله وقتلته. أنا سمع أنا Usama ibn Zaidi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alitutuma sisi tukenda katika kikosi cha jeshi kwenda katika mapigano, katika jihadi, tukapambana na watu katika watu wa Juhaina. Mimi nikamdiriki mtu mmoja katika wanajeshi au katika askari wanaopigana au katika wapiganaji wa upande wa makafiri washirikina, manake akamdiriki kupambana naye. Yule bwana akasema la ilaha illa Allah, manake akatoa shahada kwamba yeye amekuwa Muislamu. Lakini Usama ibn Zaidi hakukubali yale matamshi ya yule bwana, ile shahada yake hakuikubali kwa sababu ameitoa katika kipindi ambacho yuko katika hatua za kuuliwa, hana namna ya kujitetea, hana namna ya kujisaidia. Na Usama kaishamdhibiti vizuri, kwa hiyo anayakini kwamba nauliwa. Akatamka kalima ya tauhidi, kalimatul Islam, akasema la ilaha illa Allah, yani ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama anasema fata'antuhu, mimi sikuisikiliza shahada yake ile aliyoitoa, sikuijali ile shahada yake aliyoitoa, mimi nikamuua, nikamchoma mkuki wangu, akafa yule bwana. Lakini baada ya kumuua ikaingia fikra mimi, likaingia jambo, fawaqaa fi nafsi, likanitokea jambo.
Min dhalika, kunako tukio lile, huyu bwana ametoa shahada, mimi nimemuua, hapa nitakuwa sawa sawa au nimekosea? Anasema Usama, nikamuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wassalam akamwambia Usama, aqala la ilaha illa Allah wa qataltahu, amesema la ilaha illa Allah na umemuua. Yani mtu ametamka shahada alafu wewe unamuua. Qala qultu ya Rasul Allah, nikasema yeye mtume wa Allah, inma qalaha khawfan min as-silahi, huyu bwana ameisema hiyo shahada yake kwa kuogopa kufa tu, kaishaona mimi nimemkamata nimemdhibiti, kwa hiyo akatamka kwa ajili ya kutafuta tu asalimike na kifo. Qala, mtume akamwambia Usama, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lam aqalaha am la, basi kwa nini wewe usingelipasua kwanza moyo wake ukaangalia vizuri ndani ya moyo, ameisema hiyo shahada kwa ukweli au hakuisema kwa ukweli kabla ya kumuua? Fama zala yukarriruha alayya, asema Usama, mtume hakuacha kuyakariri hayo maneno kwangu. Aqala la ilaha illa Allah wa qataltahu, anakariri hayo maneno. Yani mtu ametoa shahada afu wewe unamuua. Hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idhin, mpaka nikatamani mimi nisingelikuwa Muislamu kipindi kile. Huyu ni Usama ibn Zaidi, amehukumu kwa dhahiri ama amehukumu kwa siri? Ha? Kwa siri. Kuna mmoja anasema amehukumu kwa dhahiri. Mnasemaje? Ha? Usama ibn Zaidi wako vitani, ina maana jeshi la Waislamu wametoka nyumbani wanakuja kupigana, sawa sawa, na makafiri wametoka makwao wanakuja kupigana. Hawa wanaupigania ukafiri na hawa wanaupigania Uislamu. Mmepaona vizuri? Halafu wamekutana majeshi mawili wakapigana. Kwa mapigano yamepatikana baina ya majeshi mawili, Waislamu wakawacharaza vizuri wale makafiri washirikina. Usama akambahatika mmoja katika wale akamdhibiti sawa sawa, lakini yule bwana alipoona akadhibitiwa akatoa shahada. Shahada si unaisikia? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Mwongo wewe, unataka nikuache tu hapa. Kammaliza. Kwa hiyo kamhukumu kwa dhahiri. Unasemaje? Sikatamka shahada au shahada ya uongo au sio shahada ya uongo? Hapa ndipo walipokosea watu wa takfiri sasa. Si mnanielewa vizuri? Pale walipohukumu watu makafiri na wakawahukumu watu wanafiki wanafaa kuuliwa kwanza wao kabla ya Mayahudi na Manaswara. Ni hapo kwenye kuhukumu kwa dhahiri. Sasa Usama ni sahaba wa Mtume na alikuwa anaitwa Hubbu ibn Hubbi Rasulillah, kipenzi, mtoto wa kipenzi cha Mtume. Alikuwa anapendwa sana na Mtume Usama ibn Zaid. Lakini alipofanya kosa, yale mapenzi hayakuwa na nafasi tena kwenye makosa, alilaumiwa vile vile. Tumefahamiana vizuri. Yeye amehukumu kwa siri. Hii itakuwa shahada ya uongo tu. Maana kaishaona silaha nimeshamdhibiti, ndio maana akatoa shahada. Huyu mimi natakiwa nimmalize. Umeona sasa alipohukumu. Dhahiri huyu ni Muislamu. Habari ya siri wewe hujapewa kazi hiyo, mwachie Allah. Kama ukimwambia mwanaharakati wa leo anakuambia je, nikimwachia akanigeukia? Umeona? Nikimwachia afa kama anakwenda alafu akanidhurika mimi. Pia hujapewa kazi ya kujadili mustakbali wa mbele, wewe huna elimu ya ghaibu. Umejuaje kama atarudi? Kwani huwezi kumwachia akashirikiana na wewe kwenda kuwapiga makafiri wengine? Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo haturuhusiwi sisi kuhukumu kwa dhahir, Na hapo tumejifundisha kutoka kwa Usama ibn Zaidi, haturuhusiwi kuhukumu kwa siri kama alivyohukumu Usama ibn Zaidi. Na hivyo mtu haruhusiwi kwamba ukamkufurisha kwa mujarradi tu kwa kufikiria kwako kwamba hapana bwana, huyu atakuwa hii ya uongo tu, ni mnafiki huyu, alafu ukamkufurisha na ukamwingiza katika hukumu moja kwa moja. Al-aslu fil hukmi ala an-nasi huwa adh-dhahir, asili katika kuwahukumu watu ni kwa dhahir. Wa min dhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala qad akhbara nabiyahu, hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume alayhi salatu wassalamu, Allah tabaraka wa taala amemweleza mtume wake anil munafiqina, kunako wanafiki alladhina kanu baina dhaharani ashabihim muqimina mu'taqidina lilkufri. Mtume Allah alimueleza mtume wanafiki akawajua, na hawa wanafiki walikuwa wamekaa pamoja na masahaba, wanaishi nao pamoja, lakini ni watu wamedhihirisha Uislamu, wameuficha ukafiri katika vifua vyao. Wa'arafahu iyahum bi'ayanihim, na Allah akamfahamisha mtume mmoja mmoja kwamba huyu ni mnafiki, huyu mnafiki na huyu mnafiki, na mtume akawajua. Thumma lam yubih lahu qatlahum wa sabyihim, kisha Allah hakumhalalishia mtume kuwaua wala hakumhalalishia mtume kuwafanya mateka. Idha kanu yadhharuna alislam, pale tu yamezuiliwa haya kwa wao kuudhihirisha Uislamu bialsinatihim, kwa ndimi zao. Midamu ni wanafiki, lakini wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, basi mtume hakuruhusiwa kuwaua wala hakuruhusiwa kuwateka. Fakadhalika alhukmu fi kulli ahadin min khalqi llahi, pia vile vile hukumu katika kila mmoja kunako viumbe wa Allah, ayukhadhu bima dhahara la bima batana, atahukumiwa kwa yale aliyodhihirisha na sio kwa yale aliyoyaficha ndani ya moyo wake. Waqad ruwiya mithlu dhalika an a'imma, limepokelewa hili kutoka kwa maimamu pia mfano wake. Na watu wa takfiri wanahukumu kwa siri, wawe hawahukumu kwa dhahir, sawa sawa, wanayo wanahukumu kwa siri. Ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndio wa mwanzo kuishi na wanafiki, na walillahi alhamdu, Mtume alitajiwa majina ya wanafiki wote na akawa anawajua. Lakini hivi kuna kisa chochote kwamba Mtume alipata kuwachinja wanafiki? Na hawa matakfiri wa leo wanawafanyaje wanafiki? Si wanawaua? Na wanasema munafiki ni kafir, na kama ni kafiri anatakiwa afanye nini? Auliwe. Na wengine wakawachinja kutoka nyuma kuja mbele, kwamba wanatakiwa wapate kichinjo kibaya kuliko vichinjo vya watu wengine. Hii ni hukumu mbaya zaidi na inayoingiza katika makosa makubwa zaidi kwa wao kuhukumu kwa batin. Hivyo hauruhusiwi kumhukumu mtu kwa nini? Kwa batin. Sawa sawa. Naam. Wa mahallu hadha ma lam yakun al-amru al-kufri muhtamilan lilkufri wa ghayrihi, na mahali pa jambo hili ni jambo ambalo sio la ukafiri, lakini linazingatiwa kwenda katika ukafiri na mfano wake. Linaweza kuwa la ukafiri au sio la ukafiri. Tasi, kigezo cha tisa, al-amru al-kufri idha kana yuhtamalu al-kufru wa ghayrihi lam yahkum bi annahu kufrun hatta yatabayyan. Jambo la kikafiri itakapokuwa linafanywa ihtimali kama laweza kuwa ni ukafiri, basi likishakuwa katika hali hiyo haifai kutolewa kwake hukumu ya ukafiri mpaka libainike jambo lile. Halifai kutolewa hukumu ya ukafiri mpaka libainike jambo lile. Wa idha kana la yatataraqu ilayhi ghairu al-kufri, na ikiwa haliingii isipokuwa kwenye ukafiri, hukima bikufrin sahibahu ba'da thubuti shuruti wa intifa'i al-mawani, basi yule mtu wake atahukumiwa kwa ukafiri baada ya kuthibiti zile masharti na kuondoka vijiziwizi vya kumkufurisha mtu. Ikiwa jambo lile kila hali likiangaliwa halibebi isipokuwa ni ukafiri, basi yule mtu atathibitishiwa jambo lile na kuangaliwa masharti yake yamethibiti, yamesimama, Lakini pia zile mawani, vile vizuizi ambavyo vimesomwa nyuma huku havipatikani kwa mtu yule. Nani anakumbuka vile mawani? Mawani zilikuwa ngapi? Naam. Ya kwanza aljahlu, ya pili naam at-ta'wil, ya tatu al-khata, ya nne al-kiraha, ya sita, ya tano nasema ya tano nategemea, au sio? عن عبيد الله ابن أبي رافع قال سمعت علي رضي الله عنه يقول، أسمع عبيد الله بن أبي رافع سمعت علي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا والزبير ومقداد بن أسود. Mtume alayhi salatu wassalam alinituma mimi Ali na pia vile vile nikiwa na Zubairi na pia na Miqdad ibn Aswad. Qala, Mtume akatuambia intaliqu hatta ta'tu rawdata khakhin fa inna biha dha'inatun wa ma'aha kitabun fakhudhuhu minha, ondokeni muende katika hili busani, katika eneo la Khakhin, na mkifika katika eneo hilo basi mtamkuta mwanamke akiwa kwenye kipando, na huyo mwanamke ana kitabu, ana barua amepewa, anayo, ichukueni barua hiyo kwa mwanamke huyo. Mtume anawaeleza masahaba zake watatu, shababu hawa, wamfuatilie huyu mwanamke baada ya mtume kupewa wahi juu ya habari ya huyu mwanamke. Wakaondoka vijana, asema Ali bin Abi Talib, fantalaqna taada bina khailuna hatta intahaina ila ar-rawda, tukaondoka kwa spidi kali sana, tukaondoka sisi, taada bina khailuna, wanyama tukawapeleka kwa spidi kali sana kuwahi kumkamata mwanamke yule. Tukakimbia mpaka tukafika katika hilo eneo la Raudha ya Khakhin, alafu fa idha nahnu bidha'ina, tukakuta kweli kuna mwanamke yuko kwenye kipando kama alivyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakulna, tukasema sisi twampa ujumbe yule mwanamke, akhriji alkitaba, hatuna mazungumzo marefu na wewe, hatuhitaji jina lako, unatoka wapi, unakwenda wapi. Sisi shida yetu tupe kitabu ulichokuwa nacho, tupe barua uliyokuwa nayo. Faqalat, yule mwanamke akasema, ma ma'i alkitaba, ma ma'i min kitabi, mimi sina kitabu, mimi sina barua yoyote. Faqulna la tukhrijinna alkitaba au lanuqiyalanna thiyaba la tukhaba, ima utoe kitabu ulichopewa, hiyo risala uliyokuwa nayo, au lanuqiyanna thiyaba, au tutakuvua nguo zako zote. Sisi tunaamini mtume hajasema uongo, wewe uko na barua unayo, tunahitajia barua hiyo, ima utoe mwenyewe utupe hiyo barua, ima huwezi, sasa sisi tutafanya kazi yetu, tutakuvua nguo zote mpaka tuipate hiyo barua, unayo tu. Angalia hii yakini waliokuwa nayo masahaba. Kama ingekuwa sisi tungesemaje? Tumpeleke kwenye mitambo tukamwangalie sawa sawa, au sio? Kwa sababu inawezekana pia mtume labda akakosea au amesahau. Lakini masahaba hawakuwa na akili mbaya, walikuwa ni watu wakiambiwa na mtume jambo basi wanaliamini kwa 100%. Sasa walimwambia yule mwanamke imma atoe kitabu ama wamvue nguo, itafute hiyo barua wao wenyewe, watajua wataikuta wapi. Hii itakuwa hatari hiyo. Alafu akiangalia watu wenyewe ni mashababu watatu, wako sawa sawa, hawazungumzi, wanatabasamu. Hii sio habari ya kutabasamu hapa, ukicheka cheka utajua mwenyewe. Sio barua hapa. Mwanamke alipoona sauti zinazotoka za kiume na watu hawana sura ya kumtamani, wana habari ya kazi waliotumwa, mwenyewe Akaitoa barua akawakabidhi. Huu mkwala hujashikwa, je ukishikwa? Kwa masahaba sauti zao pia zilikuwa zinatisha. Hakuna haja mambo kutumia marungu kama polisi. Ha? Waislamu hawana mfumo wa kupigana ovyo ovyo. Waislamu wana mifumo yao kwamba mtu akizungumza haki, wewe hata kama ushika silaha itaanguka, na utaogopa kuitumia. Sasa mwanamke mpaka anapewa, anafunga safari, anaamini kabisa kwamba sasa hii barua lazima nitaifikisha. Lakini wale vijana walifanikiwa kupewa barua. Asema fa akhrajatuhu min iqasiha, akaitoa ile barua chini ya nywele imezisuka. Hebu angalia ilipofichwa. Sasa mnaambia wangekuwa wanatafuta wangetafuta vipi? Maana wangetafuta kwenye kona zote. Sasa anajua mwenyewe zingefika wapi hizo kona. Sasa kauli aliyoambiwa sasa hii sio ya kawaida hii. Ima niitoe, ima nitavuliwa nguo zangu hapa, itafutwe barua mpaka ipatikane. Sasa itakuwa hatari. Maana watatafuta kila mahala, kama vile mtu ameibiwa baiskeli msikitini afuata tafuta mfukoni, au sio? Yeye pia anajua mfukoni haiwezi kukaa. Asema faataina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tukampelekea mtume ile barua, mtume akaifungua. Fa idha fihi, mara anakuta ndani ya barua ile imeandikwa min Hatib ibn Abi Balta'a ila unasi min almushrikina min ahli Makkah yukhbiruhum bi ba'd amri Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Barua imeandikwa na Hatib ibn Abi Balta'a, na huyu ni sahaba Muislam tena, na katika walioshiriki katika vita vya Badri. Leo anaandika barua kuwapelekea washirikina ambao wana magomvi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wana mapigano baina yao na Mtume, anawapelekea kuwaeleza habari za Mtume, siri. Anatoa siri ya jeshi huyu, anapeleka kwa washirikina watu wa Makka, anawaelezea baadhi ya habari za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale aliyokusudia Mtume kuyafanya katika kuwapiga makafiri. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, ya Hatib, ma hadha? Hatib, nini tena unafanya hivi? Yani wewe pia kwenye kuweza kupatikana unatoa habari zetu kupeleka kwa makafiri. Qala ya Rasulullah, la ta'jal alayya, kamwambia Mtume, naomba usifanye haraka kunihukumu, usifanye haraka ya kunitolea hukumu. Inni kuntu mra'an mulassiqan fi Quraish walam akun fi anfusiha, mimi ni mtu ambaye nilikuwa mafungamano ya karibu na Makuraishi, ni mtu wa karibu na wao. Wakana man ma'aka min almuhajir, mimi sikuwa katika hao watu wa Maka Makuraishi. Wakana man ma'aka min almuhajirina lahum qarabatun bimakkatan yahmuna biha ahlihim wa amwalihim, na katika watu uliokuwa nao wewe masahaba zako wako watu wa Maka ambao hawa watu wa Maka wana jamaa zao kule Maka bado wapo, na wale jamaa zao wa Maka walikuwa wanawahami na wanahami familia zao na mali zao, wanawasaidia. Sasa fa ahbabtu idh fatani dhalika min an-nasabi fihim an attakhidha indahum yadan yahmuna biha qarabati, basi mimi kwa sababu pamoja ya kuwa hakuna nasaba baina ya mimi na wao, lakini nikapendezwa basi nifanye mimi kwa wale Makuraishi na mimi wafanyie ihsani, na mimi niwe na mkono wa kuwahami kwa wao, kuwahami watu wangu wa karibu. Sijui mnamuelewa huyu jamaa vizuri. Ni ihsani tu, kwa sababu watu wa Maka waliwafanyia ihsani hao masahaba wa Mtume, walikuwa wanawahami, na yeye anaona basi hana nasabu nao, lakini kwa ile ihsani wao waliifanya kwa hawa watu huku, na yeye awafanyie wale watu. Wama fa'altu kufran, na wala mimi sikufanya hivi kwamba naupinga Uislamu au na kukufuru wewe, wala irtidadan, wala kwamba naritadi kutoka katika Uislamu, wala ridan bilkufri ba'da alislam, Wala sikufanya hivi kwamba naridhia ukafiri baada ya Uislamu. Hapana, ule uhusiano tu, kama vile mathalan wewe Muislamu si una ndugu zako wa kikafiri, ha? Sasa ukaisikia katika mipango ya Waislamu ambayo imepangwa ni jambo la kwenda kupiga mahala fulani kuna makafiri, lakini katika wale makafiri wako watu wako wa karibu, ukawadokeza habari, jamani, hebu hameni hapo, ondokeni, nendeni mahala fulani. Je, utakuwa unaupenda ule ukafiri kwa kufanya hivyo? Ama unauridhia ule ukafiri kwa kufanya hivyo? Haya ndiyo maneno Hatib anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi sikufanya hivi kwa sababu ya kuukubali ukafiri, ama mimi nimeritadi kutoka katika Uislamu, ama nimeridhia ukafiri baada ya Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, baada ya haya maneno ya Hatib, Mtume akasema laqad sadaqakum, huyu bwana amekwambieni ukweli, haya aliyoyasema ni maneno ya ukweli, hakusema urongo. Qala Umar ibn al-Khattab akasema, ya Rasulullah, da'ni adribu unqahu hadha almunafiq. Munafiki huyu, Mtume niache nimkate kichwa huyu sasa hivi hapa nimmalize. Amemhukumu mnafiki, au sio? Jawabu ya Mtume, qala, Mtume akasema, innahu qad shahida badran, huyu alishuhudia vita vya Badri. Wama yudrika la'alla Allah an yakuna qad ittala ala ahli badrin faqala, kitu gani kimekufanya uelewe huenda Allah tabaraka wa taala amewapa watu wa Badri akawaambia neno i'malu ma shi'tum, nyeni mtakavyo. Na huyu bwana alishiriki vita vya Badri. Faqad ghafartu lakum, mimi nishakusameheni. Huenda sasa Allah akawapa fursa hii watu wa Badri, maanake mtu ameshiriki vita vya Badri kupigana na makafiri, leo hawezi kufanya tukio kama hili. Lakini katuambia ukweli, huyu bwana hakufanya hivi kwa kuupenda ukafiri wala kuwapenda makafiri wala kuusaidia ukafiri. Ule ukaribu na aliokuwa nao yeye na wale watu waliosaidiwa na watu wa Maka. Hadithi akhrajahu al-Bukhari. Sijui kisa mmekielewa vizuri. Kinaonesha kwamba Sheikh anasema fihi anna man jaa yaqulu au biqawlin au fi'lin yuhtamalu kufrun wa ghairihi, mtu atakayekuja akafanya akasema au katenda jambo linakwenda ihtimali, lategemewa kwamba la ukafiri au sio ukafiri, la yuhkamu alayhi bilkufri, mtu huyo hahukumiwi kwake kwa ukafiri hata yastafsala minhu, mpaka afanyiwe istifsali, kuulizwa. Wayastadhharu an halihi, na hali yake itafahamika baada ya kuulizwa. Umar yeye alikuwa ashamtolea hukumu, afanye nini yule jamaa? Amkate kichwa kwa sababu ni mnafiki. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumkubalia. Sheikh anasema wa mahallu shahid, mahala palipo na ushahidi katika hadithi hii, anna rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sala Hatiba, alimuuliza Hatib ibn Abi Balta'a amma sadara minhu, yale yaliyotokea kwake, kwa nini kafanya vile? Mtume alimuuliza. Faqala alayhi salatu wassalam, baada ya majibu Mtume akasema, Mtume alisema kumuuliza yule Hatib, ya Hatib, ma hadha, ewe Hatib, haya uliyofanya vipi? Kwa nini wafanya mambo kama haya? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliuliza na wala hakutoa hukumu moja kwa moja kwa kitendo kilichokuwa kimefanywa na huyu sahaba. Si tumefahamiana vizuri? Naona tukimbie au Al-akhi anauliza kama mtu akisema kwamba hii ilikuwa ni khasa kwa ajili ya nini? Ya Hatib peke yake, ya Ahlul Badri. Ndio maana wajhul istidlali katika masala sio shakhsi mwenyewe, ni istifsali, kwamba lazima mtu aulizwe kwa nini umefanya hivi, na sio mnafiki mkate kichwa. Si Nimeeleza vizuri. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo iliyokuwa inatafutwa katika hadithi hii ni kumuuliza mtu kabla ya kumhukumu. Kwa lazima mtu aulizwe, maanake mpaka itabayuni ile hali ibainike. Ikibainika ndio inakuja sasa mlango wa hukumu unakuja baada ya kubainika. Kama haijabainika hakuna hukumu. So njia hizi hazipo, ni ile tu umeonekana umevaa jezi ya CCM wewe kafiri. Labda umeazimwa na rafiki yako, utajua mwenyewe wewe kafiri tu, sababu siasa ni ukafiri. Kuna wewe ni kafiri. Umeshaona? Naona tuingie ya 10 au? Ad-dabit al-ashir, kigezo cha amru at-takfir lilmuayyan min almuslimin la budda fihi min qiyam al-hujja. Jambo la kumkufurisha Muislamu maalum, mtu mmoja kwamba wewe ni kafiri, hapana hilo kwamba yule mtu asimamishiwe hujja. Wa thubutu shuruti, na yathibiti yale masharti, masharti yamethibiti kwake kwa mtu huyo. Abu Hasan, Abu Ihsani Mnape, Hudhud Sembe wanahitajika juu ghorofa ya pili, wanahitajika juu ghorofa ya pili. Abu Ihsani, Hudhud, Sembe, watu watatu hawa wanahitajika juu ghorofa ya pili. Kwa hiyo unapotaka kumkufurisha mtu mmoja, hapana budi umsimamishie hujja kwanza, na yathibiti yale masharti na viondoke vile viziwizi kwake. Walhakimu almuslimu akaddu shari'u hadha fi haqqihi. Ama kiongozi Muislamu yeye masharti yake ni magumu zaidi kuliko huyu, kuliko Muislamu wa kawaida. Yani kumkufurisha kiongozi ni jambo gumu zaidi kuliko kumkufurisha mtu wa kawaida mmoja mmoja. Na leo lilikuwa jambo rahisi zaidi ni kumkufurisha nani? Kiongozi. Lakini kumkufurisha kiongozi masharti yake ni magumu zaidi kuliko kumkufurisha mtu wa kawaida. An Junada ibn Abi Umayyah qala dakhalna ala Ubadah ibn Samit wa huwa marid radiyallahu anhu qulna aslahaka Allah حدث بحديث ينفعك الله به سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم. أسمى جنادة بن أبي أمية tuliingia kwa Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, na Ubada ibn Samit alikuwa mgonjwa, yuko na maradhi.